Mapokeo ya uongezaji thamani katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ndio fursa kubwa ambayo hivi sasa kama nchi lazima tuiangalie na tuweze kunufaika nayo. Lakini eneo kubwa la pili tumeangalia ni mapokeo ya nguvu kazi yetu kwenye utekelezaji wa kauli mbiu ya kuongeza thamani madini yetu, kwa maana ni kwamba inahitaji teknolojia ya kisasa, inahitaji pia maendeleo kwa maana ya ujuzi wa watu wetu. Kwa hiyo tumetumia fursa hii pia kuona namna bora ya kuwajengea uwezo wa Tanzania ili washiriki kikamilifu katika kuongeza thamani madini hapa hapa ndani nchini.
Serikali inawajengea vipi uwezo wa wachimbaji wetu wa Tanzania
Kwa mfano katika madini ya vito tayari sasa tuna kituo pale Arusha kinaitwa TGC, ni Tanzania Gemological Center, ambapo lengo lake kubwa ni kuwatrain wa Tanzania masuala mazima ya usonara, lakini vile vile kucut na kupolish, kuongeza thamani madini ya vito, ambapo pia hivi sasa imekuwa ni sehemu kubwa ya ajira ya vijana wengi wanaotoka katika maeneo yale. Kwa hiyo kama serikali tumeanza na eneo hilo la uwekezaji huo mkubwa, na sasa tunajenga jengo kubwa la kisasa ambayo itaongeza na mabweni mengine ili kuwa accommodate Watanzania wengi zaidi kupitia utaratibu wa kuongezea thamani katika eneo hilo. Lakini kwenye baadhi ya madini mengine hivi sasa tuna kiwanda ambacho kitakwenda kuanzishwa mwezi wa kwanza katika maeneo ya mkoa wa Mbeya cha kuongeza thamani madini ambayo tunaita ni base metals kama copper na madini mengine, ambayo pia itakuwa ni sehemu ya Watanzania kuweza kujifunza na kuona namna nzuri ya kupata ujuzi wa uongezaji thamani katika eneo hilo. Lakini pia tumeliangalia eneo lingine kwenye madini ya dhahabu hivi sasa katika kubadilisha matumizi ya ukamataji wa dhahabu kupitia zibaki, kwa maana mercury. Hivi sasa kama serikali tumeanzisha vituo vitatu vya kuwatrain wa Tanzania matumizi sahihi ya teknolojia ya kutumia kitu kinaitwa CIP au CIL, ambao inasaidia
ambayo kiwandani
kukamata dhahabu kuachana na matumizi ya mercury ambayo hivi sasa imekuwa na changamoto kubwa sana kimazingira na kiafya.
ya afya?
Kwa hiyo tuna vituo vitatu, tuna kituo Katente, tuna kituo Rwamgasa na tuna kituo Itumbi kule Chunya. Tumeweka mashine zile ndogo mini CIP, wanakuja wachimbaji wadogo wanajifunza namna kukamata dhahabu kupitia teknolojia ya kisasa, na wameanza kuadopt ya teknolojia sasa, wameanza kuweka za kwao. Kwa hii ni mafanikio makubwa kwetu kuona kwamba tunaanza kuwahamisha polepole wachimbaji wadogo kutoka kwenye matumizi ya zebaki kwenda kwenye teknolojia ya kisasa ya kutumia CIL au mini CIP.
Bwana Mavunde, nitakuuliza hili swali kwamba tunatumia nguvu kubwa sana kuwekeza katika kuongeza thamani. Kuna kiwanda kile cha kukata almasi cha Tancut cha Iringa, tulishindwa kukiendesha kikafa. Unatuhakikishia vipi kwamba hii miradi ambayo mnaijenga sasa hivi miundombinu itasalia kuwepo kwa muda mrefu?
Ni kweli huwa zinatokea changamoto katika uendeshaji wa hii miradi na unajifunza kutokana na changamoto. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan imejizatiti kuhakikisha kwamba this time tunatake advantage ya rasilimali tulionayo na kuibadilisha rasilimali hii kwa manufaa ya Watanzania. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba katika miradi yote ambayo nimeitamka kuongeza thamani, tutajitahidi sana kuisimamia kwa weledi na kwa uaminifu mkubwa ili ilete tija na idumu kwa miaka mingi ijayo.
Kuna hakikisho gani hapo? Manake tukiachia serikali peke yake pengine kutakuwa na maswali hapo. Mnaleta sekta binafsi na
Actually, kwa kiwango kikubwa anaifanya hii ni sekta binafsi kwa asilimia kubwa sana, zaidi ya asilimia 90, kwa sababu hata kile kiwanda tulichokisema kinakwenda kuwekwa pale Kahama cha kusafisha madini ya nickel ni kitajengwa na kampuni ambayo serikali inaubia ndani yake, lakini ni kampuni ya Tembo Nickel ambayo serikali ina hisa asilimia 16 ambazo ni free credit interest, hisa zisizofifishwa, na wengine wana hisa asilimia 84. Lakini pia katika maeneo mengine yote ambako tunaendelea na ujenzi wa migodi na hasa katika critical minerals, madini mkakati, asilimia kubwa wanaofanya ni sekta binafsi. Lakini serikali pia, kwa sababu katika maeneo mengi sisi tunaubia, kwa hiyo tunaingia nao katika ubia huo. Lakini kubwa ni kwamba inasimamiwa na sekta binafsi, na tunaamini kabisa kwa mahitaji yaliyoko hivi sasa duniani ya uongezaji wa thamani, huu ni wakati mwafaka kulifanya hilo.
nilikutana na mchimbaji mmoja wa Tanzanite juzi, akawa na Sema serikali imeweka udhibiti wa kusafirisha madini hata ndani ya nchi. Kwa nini msiwachie wazawa wakapata nafasi ya kuweza kuyakata yale madini, kama kwa mfano hata Arusha kuyaleta Dar es Salaam kwa kanuni mpya inakuwa ngumu. Kwa nini kama ni kodi au chochote mchukue na mumwachie mtu aweze kuyasafirisha hapa hapa nchini?
Madini ya vito kama Tanzanite ni madini ambayo yanashindana na madini mengine duniani. Lazima kuyatengenezea mfumo mzuri wa biashara yake na kuondoa uholela, ili mwisho wa siku tuweze kurudisha Tanzanite katika hadhi yake. Hivi sasa Tanzanite soko lake limeporomoka sana duniani, lazima kulirudisha, na mikakati ifuatayo tumeweka kwa ajili ya kulirudisha. Cha kwanza ni tunaanzisha hivi sasa minada ya ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuitangaza Tanzanite na kurudisha biashara ya Tanzanite. Lakini pia tutakuwa tuna maonesho ya madini ya vito ikiwemo Tanzanite. Lakini kwa swali lako ambalo umeliuliza, ni kweli ilitungwa kanuni ya eneo tengefu la Mirerani ambapo pamejengwa kituo cha mauzo ya madini ya Tanzanite kinaitwa Tanzanite Exchange Center, ambako biashara yote ya Tanzanite lazima ifanyikie katika eneo lile. Na lengo kubwa ni kuhakikisha pia tunaweka udhibiti wa namna serikali itakusanya mapato yake, lakini vile vile ilikuwa ni katika kuikuza eneo la Mirerani. Sasa tunamalizia ujenzi wa jengo lile, lakini tumefanya marekebisho ya kanuni. Kanuni ya 23 ya Mirerani, eneo tengefu la Mirerani, imefanywa marekebisho hivi sasa kuruhusu wale wenye leseni kubwa za ukataji, large lapidary licenses, watakuwa wana uwezo wa kuitoa Tanzanite ghafi kutoka Mirerani na kwenda kuiongezea thamani katika maeneo nje ya Mirerani. Kwa tumeanza na hatua hiyo kwanza ya awali.
Aha, kwa hiyo mabadiliko haya yanakuja.
Ndio.
Kitu gani hasa ambacho tunakitegemea kupata baada ya mkutano huu?
Kwanza kabisa mkutano huu umekuwa ni fursa kubwa kuitangaza Tanzania kimataifa. Tuna wadau wengi kutoka sehemu mbalimbali duniani wako hapa. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kipekee kuitangaza Tanzania na rasilimali tulizonazo, lakini vile vile na mazingira rafiki ya uwekezaji. Hii tumelifanya kwa nguvu kubwa sana. Lakini pia tumechukua fursa hii kuitangaza pia Tanzanite. Kuna baadhi ya watu huwa wanafikiri Tanzanite haipatikani Tanzania. Kwa hiyo pia tumechukua fursa hii kwa ajili ya kuifanyia branding Tanzanite. Tumeipa nafasi yake ya kipekee katika mkutano huu ili Tanzania, Afrika na dunia ijue kwamba Tanzanite nyumbani kwake ni Mirerani, mkoa wa Manyara, Arusha, mkoa wa Manyara, Tanzania, na sio sehemu nyingine yoyote kama ambavyo imekuwa ikisemwa. Kwa hiyo pia tunatumia fursa hii kwa ajili ya kurudisha ile hadhi na kuitangaza Tanzanite kimataifa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.